Nayo ni biashara ya ngono. Mheshimiwa Naibu Spika, nasema hivyo kwa sababu kwa mfano kwenye nchi ya Finland wenyewe kwenye sheria yao ya biashara ya ngono wanachofanya ni wanamwadhibu yule anayenunua ile biashara na sio anayeuza, kwa sababu wanaamini ya kwamba pale kwenye biashara yule anayenunua ana uhuru na mamlaka ya maamuzi ya kununua au kutokununua. Kwa ni kwa muktadha huo huo pia tunapojadili swala la rushwa ya ngono lazima tutambue na tutofautishe maeneo hayo mawili. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia muda nitatoa tu kwa ufupi. Katika miaka 2000 mpaka 2007 majaji wanawake walifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, swala la rushwa ya ngono itatambulika na itawekwa katika sheria kwa kutambua utofauti wake. Na hiyo ilikuwa ni jambo la msingi kwa sababu swala la rushwa ya ngono linaendana kabisa moja kwa moja na mahusiano ya matumizi mabaya ya mamlaka. Na ni kwa muktadha huo kifungu 25 kikawekwa kwenye sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, awali mapendekezo ya serikali ya kuleta kile kifungu kipya cha 10B ambacho sasa kilikuwa kinaweka viashiria vya kana kwamba yule ambaye ni muhanga ataadhibiwa na yule ambaye ni mhalifu, kwa maana mhalifu wa kutaka rushwa ya ngono atakuwa anapata upenyo wa kupewa ulinzi wa namna fulani. Na kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, tutambue ya kwamba hiki kifungu kilikuwa kinakwenda kupokonya haki ya yule ambaye ni victim, haki ya muhanga. Mheshimiwa Naibu Spika, natambua kwamba serikali Tanzania imesaini mikataba mbalimbali ya kimataifa na kikanda. Lakini vivyo hivyo si kila jambo ambalo la kimataifa sisi kama nchi lazima tulifuate. Lazima pia tuangalie mazingira ya nchi yetu. Na ni kwa muktadha huo, kupitia sisi kuwa na kifungu 25, Tanzania imekuwa ni nchi ambayo imesifika na kutambulika duniani kwa kuwa na sheria mahususi kwenye eneo la rushwa ambayo inalinda haki za wanawake, haki za wasichana, haki za watoto wa kike pamoja na watoto wa kiume. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nakubaliana kabisa na mapendekezo ya kamati. Naipongeza sana pia kamati kwa kazi kubwa iliyofanya kuchakata eneo hili na kusikiliza maoni ya wadau mbalimbali na kuhakikisha kwamba kifungu 25 kinabaki kwenye sheria, kwa sababu mtu mwenye mamlaka anao wajibu, amekula kiapo cha kazi, amekula pia na kiapo cha maadili. Kwa hiyo anapaswa ajiendeshe kwa kufuata msingi wa kile kiapo kulingana na nyadhifa ile aliyopewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, hapaswi yeye tena kupewa ulinzi wa kuhakikisha kwamba haingii kwenye mtego wa rushwa ya ngono. Na ni kwa muktadha huo huo, yeye mwenye mamlaka ndio anapaswa tuhakikisha kwamba kila mtu mwenye mamlaka hatumii mamlaka yake vibaya ya ama kushawishi ama kufanya watu ambao wanakuwa tayari ni victim wa mazingira, kwa maana circumstance zimewafanya wawe wahanga, waweze kujiingiza kwenye rushwa ngono, alafu sasa ghafla sheria hiyo hiyo iwe inamlinda yeye badala ya kumlinda mhanga. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nakubaliana sana na kamati na namna ambavyo kamati imeshauri, na zuri zaidi ni kwamba kamati pia imeshauri ile faini itoke kwenye faini ya shilingi milioni 5 kwa maana ya ukomo mpaka milioni 10, lakini pia katika kifungo itoke kwenye kifungo cha miaka 3 hadi kifungo cha miaka 10 hadi kifungo cha miaka 10. Jambo hili ni la kupongeza kwa sababu hii inaonyesha namna gani ambavyo sasa sisi kama Tanzania tunaendelea kuhakikisha tunalinda maadili ya viongozi wote na tunalinda kwamba mtu yoyote mwenye mamlaka, awe ni mwanamume awe ni mwanamke, asitumie mamlaka yake vibaya kupelekea kizazi chetu cha leo na cha kesho kuharibika kwa kupitia rushwa ya ngono. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuhitimisha, naishukuru sana serikali kwa namna ambavyo serikali imekuwa sikivu. Serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hapa nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri George Simbachawene, lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Hamza Johari, mwanasheria mkuu wa serikali, na hata Chief Whip wetu Mheshimiwa Lukuvi kwa namna ambavyo wamepokea maoni ya kamati, kupokea maoni ya wabunge pamoja na maoni ya wadau, wakayachakata, wakaona ni kwa namna gani kwa kufuta kile kifungu 25 na kuleta kifungu kile kilichokuwa kinapendekezwa 10B kilivyokuwa kinaleta tafsiri na mtizamo hasi kwamba sasa tunataka kwenda kulinda wahalifu wa rushwa ya ngono na kuadhibu wahanga. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia hayo mimi nawapongeza sana kwa namna ambavyo wamekuwa wasikivu. Na ni kwa muktadha huo huo tuendelee kuhakikisha kwamba serikali iwe mstari wa mbele Kabla ya kuleta mapendekezo ndani ya Bunge kuyachakata na kuhakikisha kwamba hayana kando kando yoyote na hayawezi kuleta taswira ambayo ina mkanganyiko kama namna ambavyo kifungu hichi 10B kilichokuwa kimeleta. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuhitimisha, nayo faraja kubwa sana kwamba kwa kupitia uamuzi huu tunakwenda kuendeleza dira na dhima nzima ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutokomeza vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia, vya kulinda watoto wa kike, kulinda watoto wa kiume, kulinda wanawake na wanaume, ili kuhakikisha kwamba pale ambapo kunakuwa kuna fursa, basi wote tunapata fursa kwa haki na si kwa kuendeleza vitendo vya rushwa ya ngono. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana, naunga mkono hoja kwa kufuatia mabadiliko hayo. Asante.
Asante Mheshimiwa Leketa, jiandae Mheshimiwa Mugalu, jiandae Mheshimiwa.